Preparations for this year's Mashujaa Day celebrations are in top gear at Kwale County Stadium, where the Kenya Defence Forces and police have continued with their rehearsals for the big day. But as this goes on, Kaya elders have asked President William Ruto to make sure he tackles various issues bedeviling the county, among them land injustices, insecurity and drug menace. Tobias Chanji reports from Kwale.
Various arms of the security forces, including KDF and police, are here at the Kwale County Stadium, putting the final touches on their rehearsal for Mashujaa Day celebrations. The construction of the stadium has been ongoing and now ready to hold more than 11,000 people.
Napenda kuwakaribisha Wakenya wote katika sherehe za Mashujaa ambazo zitaandaliwa katika kiwanja hichi cha Kwale Stadium, na tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kwanza kwa kugatua sherehe hizi na kuja mpaka Kwale. Kwa muda mfupi huu ambao tumeandalia sherehe hizi, tumeona benefits ambazo tumepata kama Wakwale. Uwanja huu umekamilika kwa muda mfupi kwa support ambayo tumepata kutoka serikali ya kitaifa.
The Principal Secretary, Ministry of Interior and National Coordination, Raymond Omolo, is also here to watch the parade and supervise the entire process. The security operators have camped here for over a week now, with security being improved both inside and at the vicinity.
The team has worked really hard to ensure that this becomes a reality. When we began, the stadium was just beginning to be constructed, and today, if you look around, it is completely finished and it is ready. We have just also undertaken the dress rehearsal by the Kenya Defence Forces, presided over by the CDF, and everything is in place for these celebrations.
As this is happening, Kaya elders are distressed. They want President William Ruto to meet them, just as he has previously met counties that host national celebrations. They want Ruto to solve a myriad of issues they have raised, among them land injustices, insecurity, and drug menace.
Yako madhambi mlioniambia 16, nimetaja matatu tu. Nimetaja ardhi, nimetaja madawa ya kulevya, mihadarati, na nimegusia kidogo madini, tena kidogo tu. Base titanium irudi kwa wenyewe.
Rais, hata kama unakuja Kwale, twaomba ujue unakuja Kwale, nchi ya Wadigo. Na sisi Wadigo pia tuna sababu ya kusherehekea hiyo mashujaa, kwa sababu hata sisi wazee wetu walihusika katika kupigania uhuru wa nchi hii. Katika wale mashujaa tajika wa nchi hii wako wazee wetu kina Bambaulo, ambao Kenyatta na wale wenzake walikuwa hawafanyi neno bila ushauri na ushirikiano wa hao wazee.
Tobias Chanji, KTN, Kwale County.
Kiriri Women's University of Science and Technology has